Kupata ridhaa ya kuongoza nchi kitahakikisha Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa chakula. Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, Ufosaro ana taarifa zaidi.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya awamu ya pili ya kampeni za mgombea urais kupitia chama hicho Dr. Willibrod Slaa katika wilaya hiyo amefanya mikutano 6 ya kampeni kwenye majimbo ya Kilombero na Ulanga Magharibi, ambapo amesema haoni sababu ya nchi yenye neema ya mabonde mazuri ya kilimo kama Tanzania kuomba misaada ya chakula nje ya nchi. Akiwa jimbo la Ulanga Magharibi, Dr. Slaa amesema endapo wananchi watampa ridhaa ya kuongoza nchi, atahakikisha serikali yake inatoa ruzuku katika hospitali za mission ili ziweze kutoa huduma za matibabu bure sanjari na zile za serikali, huku akiwaeleza wakazi hao kuwa suala la barabara na huduma za maji sio za kutolea ahadi bali ni kuweka katika bajeti.
Haya mabonde ukiunganisha na mabonde ya Rufiji na mabonde ya kule Mbeya, Mbarali kwa mfano, Tanzania unailisha bila kuomba chakula nje ya nchi hata siku moja. Nchi ambayo inaomba chakula kwa watu wa nje, wakati ina rasilimali zote hapo ndani ya nchi, wakati inatapanya matumizi ya fedha humu ndani ya nchi, wakati inapoteza fedha zake na wale wanaoziiba zile fedha hawachukuliwi hatua, watu wake badala yake serikali inaona ufahari wa kuomba chakula. Chadema mnasema tutatumia mabonde yetu yote, tutazalisha chakula, na ndani ya miaka 3 tunataka Tanzania iwe imejitosheleza kwa chakula.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Kilombero Bi Regia Mtema amewaahidi wakazi hao kuwa endapo watamchagua kuwa mbunge wao, yeye ana vipaumbele 10 ambavyo atavifanyia kazi, ikiwemo suala la tatizo la umeme katika wilaya hiyo ambayo pamoja na kuwa ni wilaya pekee nchini yenye vyanzo viwili vya kuzalisha umeme, lakini bado wanakabiliwa na tatizo kubwa la huduma hiyo.
Swala zima la umeme katika wilaya 133 za taifa la Tanzania, ni wilaya ya Kilombero peke yake iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na migodi miwili ya kuzalisha umeme, Kihansi na Kidatu. Uongo kweli? Lakini ndugu zangu, inasikitisha, taarifa ya shirika la umeme Tanzania TANESCO inaonyesha kwamba watu wanaopata umeme katika wilaya ya Kilombero ni chini ya 1% pekee.
Nikiripoti kutoka Ifakara mkoani Morogoro, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mgombea urais.